Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kuna msemo wa Waswahili huwa wanasema mzazi ni Mungu wa pili duniani. Haijalishi unamzidi degree, haijalishi ameishia la pili, lakini kwa kuwa umezaliwa kutoka kwake, ana uwezo wa kuachilia baraka na ana uwezo wa kuachilia laana. Ana uwezo wa kukufanya ukafanikiwa, ana uwezo wa kukufanya ukafeli kabisa kwenye maisha. Waheshimuni wazazi. Waheshimuni wazazi. Kama unataka kuishi miaka mingi kwenye hii dunia, usimdharau mzazi. Haijalishi ni mwema, haijalishi ni mbaya, usimdharau. Hata kama baba yako ni mlevi, usimdharau kwa sababu ni mlevi. Yaani ni bora hata kama umekataa kufata pombe, kwa sababu kibiblia hautakiwi hata hivyo vitu kuvifata. Kushika pombe, sigara, we mtoto wa Mungu hautakiwi kufanya. Lakini bado sio hoja ya wewe kumdharau. Unajua kukataa kufanya kitu fulani sio kumdharau mtu. Lakini kwenye yale mambo mengine yote yanayokuambia mema, fanya. Kwa wazazi huwa zinatoka baraka, huwa zinatoka laana. Usimdharau mzazi. Usimdharau mtu yeyote ambaye Mungu amemweka kwako, kama baba, kama mama, kama mlezi. Ana uwezo wa kuachilia baraka, ana uwezo wa kuachilia laana kwenye maisha yako. Waheshimuni wazazi. Ile siku niliwapa attention moja nikawaambia, sometimes sasa hivi kwenye dunia sasa hivi tumekutana na changamoto, sometimes unakuta kuna tofauti kati ya baba na mama. Niliwaambia usiwahi hata kidogo kujiingiza kwenye ugomvi wa baba na mama hata kama hawaelewani. Wewe uwe katikati, yani wewe uwe msuluhishaji, usiwe upande wa baba au usiwe upande wa mama. Nilisema kuna wengine unaweza kukuta kwa bahati mbaya labda wazazi wanagombana, unakuta labda mtoto anaungana na mzazi fulani kumshambulia mwingine. Achana na hiyo mambo. Waheshimu wazazi. Wewe wote watemu kama wazazi wako. Unanielewa watumishi wa Bwana? Usimdharau nani?
Mzazi.
Jambo la